The new note.
Infinix, the future is now.
Bila shaka uko poa kabisa mwana SNS popote pale ulipo. Karibu sana kwenye recap nyingine hapa. Siku ya Jumatatu, Jumatatu ilikuwa tarehe 25, katika kituo cha televisheni cha MTV Base walikuwa wameandaa show ambayo imepewa jina la Africa Day Benefit Concert.
Yeah.
Ni kwa ajili ya kuchangia watu ambao wapo kwenye tunawahitaji waathirika wa COVID-19 kinachoendelea, hasa hasa wale ambao ni vulnerable, watu ambao wenye mahitaji maalum, watoto, wanawake.
Waathirika. Yeah.
Ndio maana UNICEF ilikuwepo pale, au sio?
Yeah.
Na hii concert imeshirikisha wasanii mbalimbali wa Afrika, na hapa nyumbani Tanzania tumewakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na Nandy, lakini pia pamoja na wasanii wa Afrika ambao wametumbuiza nyumbani. Unaona, kwa sababu hii sio kama concert zingine kutokana na ile stay home.
Yeah.
Kwa hiyo watu wametumbuiza wakiwa nyumbani, au sio, ama studio, sio kukutanisha watu pamoja. Pamoja na hivyo, kulikuwa kuna mastaa wengine wa Marekani, Ludacris, nimemwona Rita Ora by the way, ni Spike Lee, huyu ni director wa filamu.
Rita Ora. Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi sana. Idris Elba by the way ndo amekuwa host ambaye tunafahamu kwamba makazi yake ni nchini Uingereza. Lakini nimemwona Trevor Noah pia kutoka Marekani, naye ameweza kumintroduce msanii wa mwisho kutumbuiza kwenye hiyo ambaye alikuwa ni Burna Boy.
Yeah.
Kwa watu wengi sana wameshiriki hapo. Nimeona Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake Rotimi kutoka Marekani wameweza kutuma ujumbe.
Sean Paul vile vile.
Sean Paul alikuwepo kutoa ujumbe wake.
Yeah.
Kuna Marcus Houston na wasanii wengi wakubwa wa Marekani pia wameshirikishwa.
Yeah.
Kutoka Tanzania pamoja na Diamond na Nandy, mtu mzima Ommy Dimpoz pia ameweza kutuma ujumbe wake kueleza kwa maneno machache unajisikiaje kusikia Afrika, nini ambacho yani kuwa proud na Afrika kwa stage ambayo imefikia.
Yeah. Yeah.
Alafu yeye inaonekana kama ame rekodi hivi karibuni kwa sababu ndevu zake ni zile za juzi zile.
Zile za quarantine anasema.
Alikuwa shanyoa sasa.
Yeah.
Hiyo mnyoa wake wa hivi karibuni.
Kabla ya kunyoa.
Sasa hivi yani.
Yeah, so ule wa sasa hivi ule. Yeah.
Ule ambao umenyoa vizuri.
Yeah.
Achana zile zilizokuwa zimekaa vagrant.
Yeah.
So tunakuletea recap kukueleza kile ambacho tumekiona, observations zetu, nani katisha, performance ilikuwaje na vitu kama hivyo. Tuanzie wapi?
I think tuanze na randomly labda.
Tuanzaje?
Kunajua kuna performance zingine nyingi sana ambazo
Lakini tunasema to save the best for last, au sio?
yeah. Definitely.
Vile vizuri tunavimalizia mwishoni, au sio?
Mwishoni, yeah.
Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nipo na Chris Favors. Kwa hiyo tuanze na idea nzima kwanza. Wajua wakati wanaitangaza, mimi nilikuwa najiuliza, nilikuwa najua kwamba watu wataperform nyumbani, au sio, ama studio ama katika nchi zao.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najua ni kitu kitakuwa cha kawaida tu yani, lakini nimependa yani the flow ilivyokuwa. Umeona eh?
Imekuwa amazing sana.
Imekuwa amazing. Of course performance hazifanani, kila mmoja amefanya kivyake, lakini tu ile compilation ilivyokuwa imewekwa na hata the quality ya package yenyewe ilikuwa amazing sana.
Yeah. Yeah. Nafikiri kitu kingine ambacho wameweza kuwin ni kuingiza wale wasanii ambao wengine mastaa ambao sio tu walikuwa wanatumbuiza lakini wanazungumza kidogo kuhusiana na Afrika, unaelewa.
Okay.
Na ukija kujumlisha na hizi performance ambazo zimeonyeshwa na wasanii mbalimbali kutoka katika nchi tofauti. Na kitu kingine by the way, wamejitahidi kuselect wale wasanii wakubwa kubwa watupu wote kutoka Afrika ndio wamekuwa wamewekwa kwenye hiyo list, unaelewa.
Yeah.
Though naamini kuna wengine wameachwa, inawezekana pengine kutokana na time yao, lakini ukiangalia uchaguzi wao na kile ambacho kimefanyika, big shout out kwa MTV, ni kitu kikubwa sana sana.
Okay. Yeah.
Yeah.
Sasa takachofanya, naamini kwamba tutakuja na the best 3 performance of the day za hiyo show.
True.
1 na 2 Mimi na wewe najua tutafanana.
Yeah, of course.
Tatu sijui.
True.
Au sio? Kwa hiyo tukianza kwenye tatu naweza nikawa na niko tofauti na uko tofauti.
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo hizo tatu tuziache kwanza.
Yeah.
Ikitokea umetaja tatu yangu basi, lakini tuanze na zile za kawaida.
No, okay.
Kwa hiyo wale ambao tutawasema hapa mwanzoni, ama wale tutakao malizia, basi tutamalizia na best performance ya tatu, ya pili na ya kwanza. Kwa hiyo kuwa nasi. By the way, niliita comments pia kwa watu ambao wananifollow Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo tukishamaliza hiyo kutoa hiyo ya kwetu, then nitaanza kusoma comments. Na wewe kama una zako pia utafanya hivyo.
Okay.
So tuanze kwenda randomly tu kwa wale ambao hawapo kwenye zile tatu za mwisho. Mimi nitaanza kumzungumzia AKA.
Yeah.
AKA alikuwa na kikombe kama hiki hapa.
Ameviweka vitatu sasa.
Vitatu hivi. Unajua hivi vyepesi hivi.
Yeah. Yeah.
So AKA bana, mimi nilichopenda uchangamfu wake, afu alivyokuwa amewaka yani. Yaani katika performance za mtu ambaye alikuwa amewaka, AKA nitampa namba 1.
Yeah. Yeah. Kama kashtua hivi.
Kashtua, kuwaka kwa maana ya kupendeza.
Unaona kidogo. Yeah.
Yeah, kwanza ile white alikuwa anapiga all white.
Mhm.
Au sio? Alafu ndevu zake zile zilivyonyolewa vizuri, zinavyong'aa, zilivyo nyeusi.
Yeah.
Then alivyokuwa happy yani, excited, wanasema ana enthusiasm aliyokuwa nao pale.
Mhm. Yeah. Yeah.
Of course sio the best performance kwa maana ya vocal, kwa sababu kwanza anatumia autotune zaidi, lakini ile bendi yake so amazing. Wewe umeonaje?
Kwa kuna mikwara pale, moshi na nini.
Yeah. Yeah.
Unajua alichokifanya AKA, ametaka kutengeneza kama music video. Yaani music video fulani ukiiangalia sio tu ni performance, lakini kuna vitu fulani ametiatia dambu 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 mbwembwe nyingi sana. Hajataka kuwekeza sana kwenye kuonesha talent yake.
Yeah.
Alichokifanya yeye ni kuonesha yale manjonjo, mikwara mingi, mara moshi, bendi yake unaona alivyokuwa na nini. Yeye mwenyewe amezungumzia uvaaji wake, nikasema ameshtua kidogo ukimwangalia uchangamfu wake ile mizuka. Mpaka tukawa na question kitu gani ambacho ameweka kwenye kikombe anakunywa.
Yale hayakuwa maji kama yaliyomo humu.
Yeah, alikuwa na vibe sana. So binafsi tukitoa tu hiyo kutumia mic za autotune na nini, nadhani amefanya kitu kizuri sana, na naelewa alikuwa anaelewa userious na uspecial wa hiki kitu, mbali na kwamba hatumbuizi mbele ya watu ambao anaona nao live, watu wanamwangalia tu kupitia mitandao na nini, lakini yeye mwenyewe unaona kabisa alikuwa na amevaa ule uhusika like anafanya mbele ya watu ambao wanawatazama, which ni kitu kizuri sana.
Yeah. Okay. Yeah. So shout out sana kwa AKA.
Yeah.
Tiwa Savage, moja kati ya performance ninazoelewa. Ilikuwa simple, yupo kwenye chumba cha hoteli bila shaka.
Alafu nikajiuliza ina maana nasafiri na kipindi hiki ama imekuwaje?
Yeah, hiyo na yenyewe ina make sense. Ama corona imemkuta nje ya Nigeria, kwa sababu Nigeria sidhani kama mipaka ya hasasa safari za ndege kama zinaruhusiwa.
Maybe.
Kwa labda imemkuta yuko Marekani ama yuko wapi, yuko hoteli na sidhani kama ana nyumba Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo yupo hotelini pale.
Yeah.
So nilichopenda, simple performance, kuna ule jamaa anapiga piano nice kweli kweli, afu kashika mic yake hivi. Nimependa kwa sababu ilikuwa ina feeling sana. Yaani ni piano tu jamaa anapiga, lakini like combination ilikuwa amazing sana.
Yeah. True. Na kingine ambacho nimekiona, nadhani hii ndo advantage ya msanii kusafiri, kuto kusafiri kinyonge, unaelewa eh? Kwa maana ya kwamba kila anapokuwa basi anahakikisha kuna vitu vingi, in case amepata idea anaweza kurecord, in case amepata chochote kile anaweza kukifanya.
Yeah.
Na ukiangalia show yake unaona ni kama tunavyosema amemkutia kwenye mazingira ambayo sio rasmi sana, mazingira ambayo pengine sio nyumbani, lakini imewezekana kufanyika. Ana hivyo vifaa ambavyo anatembea navyo, lakini ana mtu wake msaidizi, yule jamaa anayepiga piano kama ulivyomzungumza, na umezungumza uimbaji wake. Unajua Tiwa Savage ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi nikitafsiri uimbaji wao muda mwingine naona kama ni mtu ambaye yuko so emotional, ukiangalia vile ambavyo wanaimba na nini, na hata leo ukimsikiliza pale anavaa uhusika wa kile ambacho anakiimba na mashabiki ile feeling anataka iwafikie vile vile, na ameweza kufanya vizuri.
Yeah.
So of course ni miongoni mwa performance ambazo nimezipenda vile vile kwenye list ya watu ambao wametumbuiza leo.
Okay.
Yeah.
Fally Ipupa, kwa wengine I think wanaweza wakamrank kwenye nafasi za juu sana. Performance ilikuwa dope sana kwa maana ya yeye mwenyewe kupiga gitaa na zile mbwembwe alivyokuwa anapiga na sauti yake na nini.
Yeah. Kongamana na mikwara yule.
Yeah, sana. Shot yake ilikuwa basic sana, studio tu. I think ndio maana nitamnyima credit, ningeweza kumweka kwenye zile tatu zangu, lakini kwa sababu ilikuwa ni basic production.
Yeah. Yeah.
Nitamzungumzia katika hatua hii hapa, lakini mzee, kwa upande wa sauti, yule jamani untouchable.
Kabisa, hakuna asiyejua uwezo wa Fally Ipupa.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho amebarikiwa, unajua ni package. Kibongobongo kuna wasanii ambao wanafanya vitu kama hivyo, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuimba lakini anatumia gitaa vile vile, so yeye hahitaji sijui msaidizi sijui nani, kamaliza show yote yeye mwenyewe.
Yeah.
Na ndio maana unakuta anasema ni one man army, eh.
Okay.
Kapiga gitaa mwenyewe, kaimba mwenyewe, show imemalizika.
Burna Boy kamalizia, ndio alitambulishwa na Trevor Noah.
Yeah.
Basic performance by the way. Nilitegemea undambwindambwi, nilitegemea mbwembwe zaidi, hasa hasa kwa jinsi ambavyo niliwaona watu wa kabla yake, sababu yeye ni mtu ambaye kwanza yuko anazungumzwa sana, anapewa hype sana kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilitegemea angefunga kwa ukali zaidi, hasa kwa sababu msanii ambaye alitumbuiza kabla yake, wajua Diamond.
Yeah. Yeah, Diamond. Yeah.
Kwa hiyo yeye ilibidi afanye kitu kikubwa sana, lakini ujue mwisho wa siku hizi hawakujua watu wamejipangaje. Kwa hiyo najua kuna watu sasa hivi wanajiuliza, I say, na mimi ningefanya hivi.
Kabisa. Kuna mtu anatamani pengine hii show irudiwe kutokana na kwamba watu pengine waliichukulia poa.
Irudiwe. Ikirudiwa itakuwa balaa.
Na unajua sometimes inabidi tujifunze, yani tuwe na maisha hayo kwamba hakuna kitu cha kuchukulia kwa udogo, kwa sababu nina uhakika kwamba hawajalipwa kwenye hili walilofanya, ni kujitolea tu, kwa sababu kama tulivyozungumza MTV, mbali na kwamba wameweza kuwakutanisha hawa watu kupitia mtandao wakaweza kutumbuiza, lakini walikuwa wanafanya kitu kingine ambacho ni uchangishaji wa fedha kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa COVID-19.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kufanya kitu kama hiki bure kisikufanye wewe ukafanya tu kawaida kawaida, kwa sababu pengine hakuna chochote unachoingiza. So kwa hiyo unaona kama ni kitu ambacho sio kidogo. Utakumbuka kwenye ile show ambayo walifanya kina Jennifer, J-Lo na Shakira, hawajalipwa kwenye ile yeah.
Yeah, kwa mujibu wa watu maana wanapata zaidi.
Yeah, na I think na Jennifer alizungumza hilo kwamba hawakulipwa, lakini wameangalia ule unyama ambao wamewekeza pale, like wamejitolea, utafikiri wanalipwa hela nyingi sana, lakini just imagine hakuna chochote kile ambacho wamelipwa, lakini wanaelewa kwamba impact ya kile kitu ambacho wanakifanya watu wengi wanaona, makampuni mengi yataona, wataka kuwekeza kwa Jennifer, wataka kuwekeza kwa Shakira.
Okay. Lakini angalia maandalizi ya Hatari.
So the same thing inakuwa applied kwenye hawa ambao leo wameweza kutumbuiza bure, sio?
Yeah.
Ukikamia sana, nadhani kwa leo tumetaja mastaa kama kina Ludacris nani wengine wengi, ina maana walikuwa wanaangalia hichi kitu leo live kupitia YouTube, na hata kama utaangalia basi show itaendelea kubaki, ipo siku watu wataiona.
Sure.
So userious wako inafanya hata watu wanaokutazama kuone kama ni mtu ambaye uko serious kwa kile unachokifanya. So unaweza kusema kwamba back to Burna Boy, anajiita giant, sio? Giant of Africa. Naweza kusema ameshindwa kuonesha ile ugiant wake kwenye hiki ambacho kimefanyika leo. Amefanya kawaida sana, na kwa mtu ambaye anaweza akawa ameangalia show yake hata tofautisha sana na show zingine ambazo tumeona zimefanyika kikawaida.
Okay.
So mimi mwenyewe nilitegemea zaidi sana kutoka kwake.
Yes. Nataka niweke hao wawili kwenye kundi moja kwa sababu wameperform kwa namna inayofanana. Yemi Alade pamoja na Sho Madjozi. Wote wamefanya zimecheza zile nyimbo kama zilivyo nyimbo zao, alafu wakawa wanacheza tu, kuigiliza, kufanyaje. Kwa hiyo kwangu mimi, pamoja na uchangamfu nilioona, kwangu ilikuwa ni miongoni mwa show basic.
Yeah, true. Very true. Ukiangalia ndo yale inasema kwamba Sho Madjozi, Yemi Alade hawajataka kutumia nguvu nyingi sana, lip syncing imefanyika pale, sio?
Yeah.
Kwa maana kwamba wimbo unachezwa ni kama music video fulani kengine. Yaani inawezekana wimbo waliutolea, kwa mfano Sho Madjozi ameperform nyimbo mbili, kuna wimbo mmoja ameutumbuiza akaja kuperform na ule mwingine John Cena.
Yeah.
Unaona?
Lakini vile vile sauti ile ile.
Vile vile. Yeah.
Hamna kipya.
Kilichobadilika labda tu ni muonekano wa mavazi mapya na locations zingine ambazo hazijaonekana kwenye video ya John Cena.
Yeah.
The same as Yemi Alade kwenye wimbo ambao ameutumbuiza, kilichobadilika tu ni ile background ambayo ameweka nyuma pale. Nadhani sijui muonekano fulani kama kitenge sijui kitu gani kimewekwa pale nyuma kwa ukikiangalia vizuri. So ilikuwa ni basic kama unavyosema.
Rema kafanya vizuri ule wimbo wake Dumebi, sio?
Yeah.
Nimeona karekodi upya ile. Nimeona kuna mabadiliko fulani amazing pale. I think miongoni mwa performance ambazo zilikuwa zinafurahisha kuzitazama.
Kwanza big shout out kwa MTV kwa sababu unajua Rema sio msanii wa muda mrefu ama mkubwa kihivo.
Yeah.
Ni it's just a young kid, lakini ameweza kuja kufanikiwa na amekuwa na hiyo potential.
Kufanikiwa sana.
That's why hata MTV wamemzingatia.
Kumweka na hawa magiant wasanii wakubwa kutumbuiza pamoja, unaona kabisa ni kitu ambacho kwa kweli kikubwa sana kwake. That's why hata yeye naamini ameweza kuchukulia uspecial huu kwa namna nyingine tofauti, mbali na kwamba kama unavyosema haingizi chochote, lakini ina impact kwake ile tu kujisikia kwamba nimeonekana kwenye MTV pamoja na wasanii wakubwa kina Davido, Diamond, Burna Boy na wengineo wengi, kwake yeye nadhani kwa ni heshima sana. So alichokifanya ni kitu kizuri, kama unaona ilikuwa simple tu, maeneo kama studio kidogo imepigwa pale kaimbwa na nini, very fantastic.
Yeah. Haya, kwenye wale watatu ambao unasema ndo wamefunika, ambao ni the best three performance, kitu kigezo kimojawapo ambacho kimefanya sisi tuwachague ni kujipanga. Yaani walikuwa wamejipanga kweli kweli. Mwingine ambaye alikuwa amejipanga lakini ndio hivyo nafasi tatu zimejaa ni Bebe Cool Mganda.
Yeah, kutoka Uganda.
Kwa sababu choice ya wimbo wake ulikuwa amazing sana. Alafu alivyorekodi upya ile band ilivyokuwa inaipiga hatari.
Na unajua ameweza kuchagua wimbo ambao kwa kweli ni unafahamika na wimbo maarufu sana. So nadhani kwa watu ambao walipata nafasi ya kutazama at least wameweza kuenjoy na ku throwback memories. Unajua kuna baadhi ya nyimbo zinatoka kwenye vipindi fulani, ukizisikia unakuwa unakumbuka kipindi hicho ambacho pengine wimbo unatoka ama ule muda ambao wimbo unatoka, kuna vitu vingi memories zinakuwa zinarudi kichwani. So alichokifanya leo ni kutaka kuwaburudisha, lakini kuonesha ubunifu, though ni kitu ambacho sio kwamba yeye wa kwanza kufanya, kwa maana matumizi ya band na nini, kurudia vitu vyote ambavyo amevionyesha kwenye show yake ni perfect, na kwangu mimi ni show fulani hivi kali, imeweza kulinda hadhi yake naweza kusema, kwa sababu kuna wengine wanaweza kama wamefanya show ndogo ambazo zimewashusha hadhi yao, lakini kwa yeye ameweza ku maintain hiyo status yake.
Yeah. Yes. AKA amekimbia hip hop kidogo, anapenda sana kuimba imba na nilitegemea angechana, lakini Nasty C akafanya unyama, ameperform ngoma yake mpya chini ya Def Jam Record ambao ndo lebo yake sasa hivi.
Yeah.
Bonge moja ya performance na DJ wake pale ambaye alikuwa anampa backup vizuri. Dogo bwana ana potential kubwa sana na amethibitisha kwenye performance hii.
Unajua Nasty C sasa hivi yeye mwenyewe anaelewa anafanya kazi na lebo kubwa, Def Jam sio wadogo.
Yeah.
Kuna wengi wakubwa wasanii wanafanya kazi pale. Lakini ukiangalia hata yeye mwenyewe lifestyle yake na vitu ambavyo tunaviona siku zote, hana miaka mingi sana kwenye industry, lakini anakuwa anajaribu kuonesha kwamba yes, naweza nikafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Angalia background ile imewekwa nyuma, kama sijui zimefungwa nini zile, ni vitu fulani vyekundu vyekundu vinaonekana nyuma.
Yeah. Kama stage kabisa.
Yeah, yani kama stage kama unavyosema.
Yeah.
So ameweka katika muonekano fulani ambao kwa kweli kuna userious mkubwa sana ambao umeonekana, hajataka kuchukulia poa kabisa. So big shout out kwa Nasty C. Performance fulani fupi lakini amazing.
Yeah. Well, wasanii wametumbuiza watu wengi, wasanii wengi, hatuwezi kuongelea wote. Sasa kabla kwenda kwenye our best three, tatu zetu bora, tuzungumzie the biggest disappointment ya usiku huu ambapo bahati mbaya imekuwa ni kutoka kwa Nandy, au sio?
Yeah. Say.
Nandy mimi nimeshamuona mara nyingi sana akitumbuiza live, lakini sijui nini kimetokea, and bahati nzuri sasa nimeona nizungumza naye nimuulize kama kaka yake, vipi Nandy, mbona umefanya performance ambayo iko chini ya kiwango ninavyomjua Nandy?
Yeah. Yeah.
So ameniambia kwamba yeye na management yake hawakuwa wanajua ukubwa wa hii show, unaona.
Okay.
Kwa hiyo maandalizi kidogo hayakuwa yanayotakiwa, unaona. Kwa hiyo walikuwa wali underrate hii show, kwa hiyo ndio hicho unachokiona pale.
Yeah.
Na hata video yenyewe unaona alivyokuwa na sound, kwanza ana muonekano wake, amekaa tu kwenye kochi, hata anavyosikika, waona hata sauti yake ilikuwa kama sio Nandy at her best, umeona eh?
Yeah. Yeah, sure.
Sasa unajua, kwa mtu ambaye anamfahamu Nandy siwezi nikamlaumu au nikasema huo ndo uwezo wake. Yaani ninajisikia vibaya kwa sababu najua uwezo wa Nandy, ni mnyama kweli kweli.
She's the best. She's the baddest.
Unaona, she's the best kwenye live performance.
Yeah.
Hapo sijui nini kimetokea maskini. Yaani I wish angejua ukubwa wa hiyo show.
I think Nandy amekuwa affected na kile ambacho kinaendelea social media. Unaelewa sasa hivi kumekuwa kuna hiyo trend ya wasanii wengi wakifanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Na wanafanya kikawaida kwa sababu it's not official. Mtu anafanya tu yuko nyumbani kwake, kurudisha watu na nini basi.
Yes. Kuburudisha watu nini.
So nadhani hata yeye ile hiyo mentality yake ilikuwa imeshaweka katika upande huu, akiamini kwamba pengine itakuwa kama hiki ambacho nimezoea kukiona kila siku kwa social media. Siwezi nikamlaumu sana na wala management yake, lakini I think ni somo Next time zinavyotokea vitu kama hivi, basi hakuna haja ya kuchukulia poa.
Yeah. Usichukulie poa kabisa.
Kama msanii, basi hakikisha unavaa silaha zote.
Kill it.
Yeah, huwa afanya unyama wote kadri inavyowezekana. So kwa hapa naweza kusema kwamba inawezekana ameteleza kutokana na trend ya social media, akiamini mazingira ambayo MTV waliandaa wakishirikiana na YouTube yatakuwa kama haya ambayo amezoea kuyaona, which ni kitu tofauti. Nadhani hata mwenyewe sasa hivi atakuwa anajisikia vibaya kuona watu ambao wamejipanga, watu hawajataka kuleta urahisi rahisi, wamekaza kweli kweli.
Yeah.
Wasanii wengi ambao wameweza kuperform kwenye kupitia project hii. So kwangu mimi niseme tu pole kwake, kwa sababu naelewa vile ambavyo anajisikia. Ndio maana nikasema mwanzo kuna wasanii wanaweza kutamani kwamba hii kitu irudiwe, lakini ndio haiwezekani tena hivyo, sio?
Inawezekana ishapita hiyo.
Ishapita. So next time I think ni somo sana kwake ambalo litafanya endelee kukumbuka maumivu haya yakawe hasira kwa vitu vingine ambavyo vitakuja mbeleni.
Lakini pia kwa Watanzania ambao wana mock pia,
Yeah.
tuelewe, tunajua uwezo wa Nandy, sio?
Yeah.
Kwa hiyo unapo mbully kwamba amechemka amefanyaje, elewa kwamba shit happens bana. Sometimes unapitiwa unafanyaje, lakini you know Nandy, she's the best. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya siku mbaya na ndio hivyo.
I think Nandy hana haja ya kuprove kwa sisi uwezo wake, kwa sababu tunajua uwezo wake mkubwa, lakini alichonacho kikubwa ni kumaintain status yake.
Yeah, tunajua uwezo wake. Yeah.
Unaona? So hata kama unavyosema watu ambao wanamshambulia social media, of course huwezi kuzuia hisia za mashabiki. Kila mtu ana haki ya kuongea kile, lakini waelewe kwamba Nandy is the baddest. Ukizungumzia wasanii wa kike Tanzania wenye uwezo wa kuimba live, huwezi ukaacha kumtaja Nandy.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa tunaoelewa na wewe ambaye unafuatilia muziki, hopefully unafahamu nini Nandy huwa anafanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa yeye kuweza kukwama leo, nadhani mimi nitamdhani kama mbali kama anavyosema management yake au kuona kama itakuwa kubwa, inawezekana imekuwa affected na kile ambacho nakiita trend ya matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea social media.
Okay. Basi tuingie kwenye the moment ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu. So nafasi ya tatu kwangu mimi, sijui kama wewe itakuwa hiyo, mimi nawapa Sauti Sol.
Meet.
Ha? Wewe?
Nilikuwa nena Sauti Sol.
Okay.
Oh yeah.
Oh, basi tuko sawa. Huko kwingine tunakwenda kote pako sawa.
So yeah, unajua nikwambie kwa mtu aliyotazama hii iko open, like unaweza ukaona kabisa huyu amefanya vizuri, huyu amefanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unaona tumegongana hata kwa Sauti Sol hapo, imekuwa kama coincidence. Wewe unasema hivyo na mimi nawaza kile kile.
Yeah. Why Sauti Sol kwa upande wangu? Sauti Sol wamejipanga bwana, au sio?
Yeah.
Walivyokuwa wamevaa. Bien kapiga suti yake ya blue pale vizuri. Yaani unajua mtu ana hachukulii for granted hii kitu eh. Alafu wamepiga acoustic version ya ngoma yao Insecure.
Yeah.
Wako kwenye sebule vizuri kabisa, alafu wameuimba sio vile ambavyo tunaufahamu, kuna manjonjo wameongeza, umekuwa wajua wa jamani watu wa sauti bwana, ndio maana wanajiita Sauti Sol.
Yeah.
So uwezo wa kuimba kwao ni mkubwa sana, yaani ni unaona jinsi ambavyo walikuwa wamejipanga, one of the best. Alafu vile vile video yao ilikuwa imeeditiwa vizuri sana, wamejipanga.
Yeah. Anasema Sauti Sol never disappoint. Yani kila wanachokifanya kinakuwa kipo pale.
Yeah.
Na unajua ukiwasikiliza Sauti Sol ni kundi ambalo limekuwa kwa muda mrefu, na wao wenyewe ukiangalia wame match, yani wameelewana nini ambacho wanakifanya.
Yeah.
So hata kitu cha leo kwa mtu ambaye alikuwa anategemea kuona live performances kutoka katika hii list ambayo imetajwa, basi naamini alikuwa na njaa ama kiu kubwa ya kusikia nini ambacho Sauti Sol watafanya leo.
Okay.
And of course wameweza kufanya kitu kikubwa sana. Kama walivyosema arrangement yao imekuwa proper sana. Tumeona kuna jamaa gitaa linapigwa pale na nini, lakini wao wenyewe kama vile ambavyo unaona kwenye videos wakitokea wakiimba, ndo kile kile ambacho wameweza kukifanya kwenye hili ambalo limefanyika leo kupitia MTV. So big shout out kwa Sauti Sol. Na nilikuwa nawaza, unajua wakati naangalia performance, kuna jamaa anaitwa Nviiri, ni msanii wa Kenya, sijui kama unampata.
Yeah.
Yeah, unajua yule ni kama generation yao, unajua Like nikawa nawaza what if yule jamaa angekuwepo kwenye ile crew yao na nini.
Na wale jamaa wa The Heart the Band.
Damn it. Unajua Sauti Sol bwana, say they are the best kwenye masuala haya ya kuimba na nini, wanajua sana. Yeah.
Yeah, so shout out kwa Sauti Sol kwetu sisi tumewa rank namba 3 kwenye performance Africa Day. Namba 2 Davido.
Yeah.
E bana, Davido amethibitisha kwa watu wengi ambao wana mock sauti yake.
Yeah, sure.
Angalia ile performance mzee. Hivi wimbo ameutoa wimbo?
Noma sana.
Mimi bonge moja ya ngoma.
No, afu mimi sijasikia. Like ndo mara ya kwanza nausikia.
Ha?
Yeah.
I say Davido kwenye performance yake Africa Day amethibitisha uwezo mzuri wa kuimba, kwa sababu ameimba vizuri, sijawahi kumsikia Davido anaimba vizuri kama vile.
Honestly.
Na huu wimbo sijui, if I'm wrong, sijawahi usikia, kama unaujua basi ni vizuri, lakini naamini huu wimbo ukitoka kama ni official song, ni moja kati ya nyimbo za Davido ambazo zitapendwa sana, kwa sababu kwanza ni wimbo ambao unazungumzia nadhani umaarufu alivyo na maisha Mungu anavyomsaidia, maisha anayoishi, kaimba vizuri sana, alafu amazing band aliyokuwa nayo, jamaa wachache tu, lakini angalia mziki ulivyokuwa unatoka pale.
Yeah. Haters nini. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunaangalia kwenye zile performance ambazo Audiomack wanazirekodi, wanaweka YouTube kwa wanaonyesha ya Burna Boy.
Yeah. Burna Boy, ilikuwa noma ile.
Yeah. Walikuja wakafanya Davido nyingine. Sijui uliona ile.
Niliona kidogo lakini sikupendaga sana.
Mwenyewe sikuelewa alichokifanya mle ndani. Yaani kama kuna vitu vilikuwa vina miss.
Yes, lakini yeah.
Ila kitu ambacho pengine amekionyesha leo Davido, man, ilikuwa ni next level.
Hatari sana.
Yaani unajua tunakumbuka tunaangalia President David akasema naomba rudisha pale kwa Davido.
Tumeangalia kama mara tatu hivi.
Yeah, kila mtu anatamani kurudia asikilize tena melody na nini, the way ambavyo wale jamaa wamepiga vizuri band na nini, like unahisi unasikia kitu fulani special. Na kwa kweli Davido, unajua Davido sio mtu wa kumsifia kwamba ana sauti nzuri ya kuimba, lakini amekuwa anaweza sana kuitumia sauti yake na ameweza kufanya unyama mkubwa sana, na yeye ndo amefungua show ujue.
Yeah.
Yeah.
Amejipanga, yani David alijipanga. Nadhani huyu alijua kwamba akiangalia list ya watu wote ambao watahusika kwenye hiyo show, I'm gonna kill it.
Yeah.
Na ndicho ambacho alikifanya.
Unajua kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba unapokuwa mkubwa kuna kazi sana ya kulinda ukubwa wako. Ni ngumu kuwa mkubwa, I mean ni rahisi kuwa mkubwa, lakini ni ngumu kuweza kumaintain ukubwa wako.
Yeah.
Ndio kitu ambacho watu kama kina David wamekuwa wanaogopa sana. Kwa isije katokea leo wanaanza kuidiscuss performance yake kwamba imekuwa mbaya social media, kwa hiyo inakuwa kama inamshusha. Alafu ukizingatia kwamba David ni miongoni mwa wasanii wa Afrika ambao wanafanya vitu vikubwa sana.
Yeah.
So hata leo itakiwa atuoneshe hilo kwamba yes, mimi ni mkubwa Afrika, sio? Na kwa kweli alichokifanya show yake amazing. Ni mtu ambaye inaonekana aliweka time, hata mazoezi inawezekana pengine alifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatupa kilicho bora.
Yes.
Na kwa kweli kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kutazama alichokifanya Davido leo, utaniambia mimi performance yake unaweza ukataka uirudie mara kadhaa. Yeah.
Ameshinda sana kwa sababu kuna debate kubwa inaendelea Nigeria, who is the best. Kwa hiyo pale tayari kashampiga chini Burna Boy.
Burna Boy.
Alafu kingine ametrend sana kwa mambo tofauti, achilia mbali hiyo kupishana na Burna Boy alipotoa milioni 5.8 kwa yule dogo aliyetengeneza ile picha na Wizkid, lakini pia kutaka kujitolea kumsaidia Cynthia Morgan.
Yeah. Cynthia.
Kwa hiyo ametrend sana katika hii wiki, lakini na wiki iliyomalizika kwa mambo mengine tofauti na muziki.
Yeah.
So ameweza kuonesha upande mwingine tena kwamba you guys, hivi mimi mnafikiriaga ni mtu tu wa hivyo na ni nini, I'm the beast pia kwenye microphone.
David amekuwa smart sana na kila anachokifanya kinakuwa kinamuongezea kitu kwenye maisha yake ya kimuziki.
Yeah.
Umetaja achilia mbali huyo dogo kumsaidia Cynthia. Kwa watu ambao mlikuwa mnafuatilia Cynthia, unajua alifika kwenye point ambayo wameandaa ile like wanamchangia fedha kwamba tumsaidieni dada yetu arudi jamani.
Yeah.
Unaona, ukizingatia mapito aliyopitia akiwashtumu kakake yule kakake kina P Square kwamba kampoteza kwenye ramani ya muziki na vitu vingine vingi.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi ambapo wa Nigeria wanazungumza sana kuhusiana na Cynthia, yeye anajitokeza kutangaza kwamba anamsaidia na anasema kwamba ana ngoma tayari ambayo anataka ambariki Cynthia.
Yeah. I got an anthem.
Yeah, unaona.
Mimi na record sasa hivi verse hapa.
Umeona sasa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye smart sana, anajaribu sana kucheza na hizo akili za watu vizuri.
Yeah.
Na nakumbuka walimshambulia sana mashabiki wa Wizkid kipindi ambapo ametangaza collab yake na Nicki Minaj. Wakamwona kama umekuwa mdogo sana, mbona unaipromote sana hiyo collab? Angekuwa Wizkid asingefanya kama unavyofanya. Ila Nicki Minaj ndo angekuwa mtu pengine ambaye ana post post sana, lakini wewe
Yeah, kwa sababu kuna wakati Nick alimpost Wizzy.
yeah, unaona, lakini imekuwa vice versa kwako wewe, ni kama unaishobokea sana yani.
Yeah.
Unaona imekuwa ni bahati ama zari kupata collab na Nicki Minaj. So sasa hivi na kwenye hii show najua alikuwa anaelewa kwamba kama nitatoa boko basi itakuwa mbaya sana kwangu, kwa sababu ana haters kama wimbo wenyewe alioimba pale akizungumzia, anasema nina followers Twitter nini wanashambulia, of course I'm living my life na vitu vingine.
Yeah.
So alijua kama angeweza kufanya vibaya basi ingekuzuka kwa discussion ambayo ingekuwa inamharibia na kufanya wale haters wake wapate cha kusema, lakini kwa hapa anaweza kusema kawafunga midomo wale wabaya wake wote.
Wengi sana.
Yeah.
Hiyo ni hiyo performance in next level. So katika nafasi ya pili miongoni mwa performance bora kwenye Africa Day ni Davido. Well, utakuwa ushajua nani ambaye tunampa nafasi ya kwanza.
Finally.
Diamond Platnumz aka Simba aka Chibu, Mtanzania huyu ambaye amefanya maajabu kwenye hiyo performance. Diamond bwana sio mtu wa kuchukulia poa vitu ujue. Eh?
Yeah, na nafikiri hiyo spirit inabidi watu wengi waige sana.
Yes. Amewapa mfano kwamba when you get a chance, show it, yani kill it kama ambavyo tunasema.
Show it.
So katika performance zote za Africa Day ni Diamond Platnumz pekee ndiye ambaye ameleta acting.
Yeah.
Unaona? Video imeanza, performance yake imeanza akiwa amelala, alafu kaja bibie yule ambaye amechukua nafasi ya Malaika kumletea kama breakfast, lakini yeye hakutaka kufanya bed and breakfast.
Yeah. Yeah.
Jeje likaanza pale, performance ikaanza. Alafu sasa wajua hawa presenters ambao wanatangaza next performance, wengine washaambiwa kwamba next performance iko hivi, so unaweza ukaongea chochote. So alichokisema yule dada aliyekuwa anamtambulisha Diamond Platnumz akasema, next we have the biggest miongoni mwa wasanii wakubwa kwa kutoka East Africa, sina mafanikio makubwa, ambaye anatupa visual tour in his house, Diamond Platnumz ni nini.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kwenye hiyo performance ya Diamond Platnumz katupa visual tour, katuonyesha ziara ya nyumba yake. Na by the way ametuonyesha ile, unakumbuka tulikuwa tunaongea kwenye karantini ile shelf ya viatu vyake, kumbe yuko kwenye nyumba yake pale.
Ile sehemu anaweka viatu. Yeah.
So kama ambavyo umemuona ameanza kutupa tour. So kuna vitu vingi sana ambavyo vime tia fora kwenye performance hii. Kwanza Jeje of course ni ile ile, lakini kuna vionjo vimeongezeka asasa vya drums, alafu kuna saxophone yule jamaa ambaye unamuona pia wakati wanatoka chumbani upande wa kulia alikuwepo jamaa anapiga piga saxophone pale. Sebuleni kuna bendi inapiga na ni nini. Such an amazing performance.
Kiukweli Diamond anaendelea kutoa masomo kwa watu kwamba msipende kuchukulia vitu kirahisi rahisi.
Yeah.
Yaani hata kama haupati hata senti ama kitu kidogo kwako unakiona, kifanye kwa ukubwa, watu watakiheshimu. Naelewa. Leo hii tunamzungumza sio kwamba kwa sababu ni Diamond, lakini kama umeweza kutazama show, obviously utaweza kuona kwamba ametisha sana.
Yeah, sana.
Angalia tu alivyojitolea tu, mbali na kutuonesha tour ya nyumbani kwake kulivyo na nini. Nimeona ameenda mpaka kwenye sehemu ile ya tuzo zake ambapo ameweka tuzo nini pale.
Yeah.
Like yule alikuwa anamuintroduce anavyosema kwamba mwenye mafanikio makubwa. Of course na kama umezungumza inawezekana pengine alitazama, sababu tumeona tuzo, magari yake pale nje na nini, mjengo wake na vitu vingine.
Yeah, of course.
Lakini kikubwa kingine ambacho nimekiona, anajaribu kufanya kuwapa mashabiki zake zaidi. Sio tu msikilize Jeje, nimeiperform, nimeonekana niko na mic nazunguka koridoni, sijui nimetoka nje, hapana. Lakini nakupa cha ziada ambacho acting kama ulivyozungumza mwanzo.
Yeah.
Lakini acting in a way ambayo inakuentertain, inakuburudisha wewe, sio? Ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. Nimependa vile vile alivyokuwa anahamisha zile drums, zile drums nini, ile bendi yake ndani, zikashuka sitting room pale, zimetoka zikaenda nje.
Yeah, maana kuna muda zilikuwa ndani, nje zilikuwa yeah.
Kwa sehemu tatu, zimehama kwenye location tatu.
Yeah. Kwa hiyo ni kama alikuwa na shoot video like music video ya kawaida, kwamba imetumia muda yani.
Yeah. Umeona? So you can imagine kwamba ni mtu ambaye pengine hakuna kitu kidogo kwake. Kila kitu kwake ni big deal, yani ni kikubwa. Unanielewa? Na kwa kweli alichokifanya leo, big shout out kwake, wimbo mmoja tu, lakini naweza kusema kwa watu wote ambao wameweza kuitazama performance yake, nadhani watakuwa wameona something special, na kwa kweli amedhihirisha hilo kwamba ni mbunifu na ana uwezo vile vile mkubwa. Unajua hajataka leo kuonesha talent, sijui mimi na uwezo wa kutumia bendi, sijui nini nini. Nishaonesha sana hilo, inatosha. Leo inabidi niwaburudishe watu. Of course tunafanya kusupport na nini, lakini at least mtu akiangalia awe ana cha kusema. Na kwa mtu ambaye ameweza kutazama performance yake, hujaishia tu kuona mjengo wake. Hopefully umeenjoy vile vile kuona zile movement akitoka.
Yeah, kwa sababu kiukweli hii nyumba amekuwa akipost mara kadhaa, sio?
Yeah.
Lakini hatujawahi kupata tour kama ambayo ametuonesha kwenye hii. Kwa hiyo kwa mashabiki wake pia ameonyesha something extra, yani wameingia kwenye nyumba yake, kitu ambacho mzee kuonyesha nyumba yako ndani unakolala unakofanyaje kwa ajili ya kitu kama hiki inaonyesha ni kwamba ameichukulia serious kiasi gani hii kitu, kwa sababu angeweza kuiweka kwenye video yake, lakini hii ilikuwa ni kwa ajili ya performance tu ya MTV Base.
Yeah. Yeah. Muziki kabisa.
Lakini angalia alivyo uchukulia uzito hii kitu.
Kabisa ni kikubwa sana, na naweza kusema wali deserve kuiweka hii performance mwisho kwa sababu ndo kama ilitakiwa ikae mwisho kabisa. Kwa mpangilio wangu ilikuwa mimi ifunge kabisa ili tufunge vizuri.
Kufunga. Yeah.
Tusifunge tena kuanza kuzungumza mbona imekuwa hivi Burna Boy ikafanya hivi, hapana.
Na kabla hujaendelea, nadhani Burna Boy sasa hivi anajisikia vibaya.
Kweli kabisa. Very true.
Kwa sababu kama graph ilikuwa hivi, kwa Burna Boy ikashuka.
Yeah.
Sio kwamba ameimba vibaya. Yani ni kwamba yule mtu aliyetoka kabla yake alikuwa amejipanga, and the show was energetic, yani mikwara kama yote, watu wameenjoy, unaona, afu yeye akaja akawa kama kapoa.
Yeah. Ni sasa amepanda msanii wa singeli afu anakuja kufuata msanii labda wa tarabu ama mtu ambaye watu washawaka, mtu ambaye pengine ana nyimbo fulani za slow slow na nini.
Ehe, watu wamewaka.
Ndio kitu ambacho kimetokea leo kwa Diamond na Burna Boy. Kwa kweli
Na kingine ni kwamba of course kwa watu wengi ambao wamehusika kwenye hiyo show, bila shaka watu wengi sana wameangalia duniani, si ndio?
yeah.
Kwa wale ambao walikuwa wamfahamu Diamond Platnumz, nadhani kuanzia hapo akasema, "Who the hell is this?"
Who is this guy?
Unaona?
Yeah.
Of course kuna wengine labda hawamfahamu, lakini kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, trust me, kitakuja kumlipa in a bigger way baadaye.
Very true. Na ndo kile kile ambacho nilikizungumza mwanzo, walichokifanya Jennifer na mwenzake Shakira kwenye Super Bowl.
Yeah.
Ule unyama ambao ulifanya sisi tukaizungumza ile show kwa sababu dunia ilikuwa inazungumza kile ambacho kimeonekana. Of course kwa MTV kuandaa kitu kama hiki kwenye Africa Day, siku ambayo ni special Africa, watu ambao ni raia wa Afrika ambao hawaishi Afrika wanatazama what's going on in Africa kwenye siku special kama hii. And of course hakuna tukio kubwa ambalo limefanyika kwenye siku hii zaidi ya hili la MTV ambalo limekutanisha mastaa, wasanii wakubwa kwenye one video kuonesha vitu mbalimbali. So ni macho mengi ama watu wengi wanaitazama hii, na nadhani kama unavyosema hii kwa Diamond ina faida kubwa sana kwake kwa sababu hajui nini kitafunguka kutokana na hiki ambacho amekifanya. Though hakuna malipo, lakini naamini alichokifanya hii ni investment, uwekezaji mkubwa sana ambao naamini yeye mwenyewe baadaye utakuja kumlipa baadaye.
Yeah.
Hivi unafikiri labda promoter ambaye anajisikia kuandaa show labda sijui nchi yote ile, leo akiwa ameangalia performance zote hizi, atajiuliza tena kumuita Diamond kwenye show yangu, njoo nataka kufanya hivi?
Like anajua huyu ni entertainer huyu.
Yeah, kwa sababu just imagine kwenye kitu kidogo kama hiki umefanya userious. What if nikikupa show? Tutafanya maangamizi kabisa.
Hatari.
So nadhani kwamba anaendelea kutoa somo na watu natakiwa wajifunze kwamba hakuna kuchukulia poa mambo. Ukipewa nafasi kandamiza kweli kweli, kwa sababu hujui hiyo nafasi itakufungulia nini. Hata kama hulipwi ama upokee senti 5 yoyote ile, fanya kadri uwezavyo. So big shout out kwa Diamond.
So bana, Chibude Chibude, Simba, Bin Laden, majina mengi.
Yeah. Yeah.
Salute bro. That was nice. Bonge moja la performance na umeipa Tanzania heshima.
Amazing.
We are very proud na kile ambacho umekifanya.
Yeah.
Shout out sana kwa wengine pia ambao walihusika kwenye hiyo. So tulisema kwamba nitasoma comments za followers ambao nimewaambia kwamba guys, naenda kuongea hii kitu, nyinyi mnasemaje?
Yeah.
So nitazisoma hizi baadhi yake, au sio? Huyu anaitwa Rashidi Mbegani. Sky, kiukweli Diamond Platnumz ameleta creativity ya kibabe sana. Michael Baruti, mtoto wa Tandale apewe crown yake tu. Edwin anasema bana kama bana. Kevin anasema Kav YN, Nandy wasn't ready for that show. Okay, Diamond, upendeleo bila upendeleo amefanya very different for most of us expecting 100% creativity plus talent. GM Tumba Classic, Diamond kaua sana, tuache masihara. Tanzania tuna cha kujivunia. Chacha Uamara, Diamond kaua ila kiujanja ujanja sana. Haya, Musa Digara, Diamond hawezekani. Official Zuchu, sio yeye, Zuchu mwenyewe anasema Diamond kaua ila silali naongojea simulizi. Well, bila shaka unafuatilia sasa hivi. Huyu anaitwa Ali Fasco, tunaomba post performance ya Simba, tuta post kwenye SNS baadaye, Instagram. Kiukucha brother, show nilizoziona tuweke pembeni ushabiki na upenzi. Diamond ametisha kinoma. Rami Mira, Simba kaitendea haki. Chizakeni wapenzi wa biriani mkuje DM Oko.
Different nani. Okay. Isa Smart, tukishindwa kujivunia Diamond sisi wa Tanzania tusubiri mzigo wa kinyesi labda. Chua Richard, Diamond kaendana na nyakati halisia, sanitizer imehusika, barakoa kwenye performance, hakuna kama yeye kwa Afrika. Jeje, unakumbuka wakati wanataka kuelekea nje, si ndio, kwenye zile ni kitchen pale, yule dada alitoa kama barakoa hivi.
Yeah. Yeah.
Reggie Rocker, Nasib doesn't take shit for granted, he killed it easy. Eric MD, Diamond truly nailed it. Is good kwa creativity, and one thing have not su jamaa ikija kwa connect na fans wake, even wakuwe 10 people hujitolea. Hashtag JJ stay safe.
Yeah.
We designed TZ anasema Diamond kawakimbiza, but dada yetu Nandy like serious na alidhani THT performance ile maskini kavurunda mbaya mbovu. Chicharito 88, definitely Diamond Platnumz nailed it. Her sense of creativity is out of this world. What I can say is that Diamond Platnumz is ahead of time. He is unstoppable beast. No one should dare compare this guy with any artist when it comes to performance in general. Hassan Sendrick anasema Sauti Sol and Diamond. Simba ni next level, yani tuache timu, Simba akafanya kazi kubwa sana. Huyu anasema official Nandy unakwama wapi jamani? Kwa nini unafanya masiara ise? Unatuangusha kuwa serious. Hamf Kia, and the best and the worst performance goes to TZ. Club club club. Ukweli Simba tu katisha sana. Yani mimi naimba ila natamani niwe karibu naye sana huyu Simba kama yeye. Eti huyo ndio African Giant wa kumlinganisha na Diamond Platnumz. Jamani, show ya utopolo hii. Haya, huyu anaitwa Musa Liamuyas, Diamond kaua sana ila nani kaniangusha, yani kapoa sana yani da kama anaomboleza. Kayombo Joseph, Diamond Platnumz the best performer of all time, he deserves an A. Hey Krish, Diamond 100% kaua sana. Clava Young, Simba kaitendea haki. Simba huyu ameranki amesema Diamond, Davido, Sauti Sol kama si tulivyorank.
Yeah.
Gatende Mondi huyu ameandika Simba Simba. Alafu Hussein RJ bro, okay, anaitwa Diamond, huyu anasema anaitwa Espoil 257, Diamond kaua hadi kina msikilia wivu Diamond, sidhani kama kuna msanii Afrika anayemfikia kwa performance. GM Mitumba amecomment tena, huyu wamemweka mwisho kwa kuwa ndio anayeshikilia tuzo kubwa kwa sasa, ila Diamond alichofanya hakitasahaulika na kesho ndo topic, maana hapa tu mitandao yote ni Diamond. Wewe una zipi hizo?
Well, nimepitia kwenye page ya MTV wenyewe Twitter baada ya kuweka ile ambayo inamuonyesha Diamond akiwa anatumbuiza na nini.
Umeweka?
Yeah, ameweka kipande kidogo.
Okay.
Kuna huyu anaitwa Magas the Great anasema I am from Nigeria but I swear you're the one did the best performance with more creativity out of all. I can say you are African Michael Jackson.
Okay.
Yeah, huyu mwingine anasema African finest, African magician with a good performance. This is more than creativity. That's why we call him Mr. Electricity. Hii ni AKA ambayo aliipata kwenye One Africa Music Festival, amekuwa akimuita hivyo.
Okay.
Nadhani yule mtangazaji ambaye alimuintroduce siku ile alikuwa ni Ibuka, I think something like that. Alikuwa ni Ibuka alitumia hiyo AKA. Au mwingine akaandika kwamba African Michael Jackson, amazing performance, Mr. Electricity, Baba Lao Simba. Huyo mwingine anasema absolutely an electrifying performance, best African act. So asilimia kubwa ya watu ambao wanapita kwenye hii page
Au wengine sio hata wa Tanzania.
sio wa Tanzania.
Yeah,
Yes, hizi nimezikuta kwenye account ya Twitter ya MTV Base Africa.
kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz si tu kwamba tunampongeza kwamba tumempa namba moja kwa sababu sisi ni Watanzania wenzake, lakini kikweli performance yake ime-entertain, imeburudisha zaidi na kiukweli katisha sana, au sio?
Yeah.
Cha mwisho.
Yeah. I think big shout out kwa MTV once again kwa hiki ambacho amekileta. Nafikiri ile kitu ambayo aliongea Davido. Nakumbuka Davido kipindi ambapo ametokea kwenye ile jarida la Billboard, kwenye moja ya post yake aliandika kwamba anasema Africa must unite, yani wasanii wa Afrika waungane. Nadhani mimi leo wakati naangalia hapa naona huku sijui na msanii kutoka Ghana, sijui South Africa, Nigeria, nikawa napata ile kitu ambayo Davido alikuwa anaitamani.
Yes, one big Africa.
Like yes, na natamani tu wasanii wa Afrika ifike hiyo time kusiwe kuna hii mipaka kwamba sijui wa Nigeria wapi wapi. Sisi wenyewe ndani kwa ndani tukaweza kuungana na tukafanya kitu kikubwa ambacho kitaweza kuishangaza dunia. Naamini inawezekana. Big shout out once again kwa MTV kama nilivyosema.
I think kuna haja ya kuendelea kufikiria haya mawazo ambayo watu kama kina Davido na watu wengine wengi ambao wanatamani kama mimi ambavyo ninatamani kuona wasanii wa Afrika tunaungana. Nafikiri sisi wenyewe tunatosha kufanya maajabu kuliko hata kuangalia watu wa nje ya Afrika.
Yes, so shout out to MTV Base. You guys are amazing. Mmefanya kitu kikubwa sana. Endeleeni kufanya hivyo hivyo. Next time Rona ikiisha, I think sasa ifanyike sasa ya performance ya live kabisa, watu wawepo pale wanaangalia.
Yeah.
Alafu sasa this time hamna mtu atakayechukulia poa tena.
Kabisa. Trust me, ikitokea next time wanatangaza hivi, watauana watu humu ndani kwa show kali.
Au sio?
Yeah.
So asante sana kwa kuwa nasi. Pia una mtazamo gani? Bado unaweza ukaendelea kuweka rank yako kwenye sehemu hiyo ya comments. Unachukuliaje pia rank yetu ambayo tumeweka our top 3? Diamond Platnumz namba 1, namba 2 ni Davido, namba 3 ni Sauti Sol. Tuambie wewe top 5, top 3 yako ni ipi, au sio? Asante Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors. Hadi next time kwenye recap. Kwa